Wewe ndo nani?
Naitwa Hajra.
Hajira. Safi, fanya vizuri. Wewe?
Naitwa Basiri.
Wewe nakujua. Shika. Ngoja kwanza. Wewe nikiangalia historia yenu ya nyuma, sasa hivi mmeshuka kiwango sana. Unaweza ukaniambia shida itakuwa ni nini?
Samahani mwalimu, imetokea tu bahati mbaya, lakini siku nyingine nitajitahidi, nitafanya vizuri.
Inabidi mfanye hivyo, mfanye vizuri kwa sababu hii inanishangaza mimi. Alafu labda niwaambie kitu kimoja tu. Mimi sio kwamba nawapenda hivi ninavyowaadhibu, wala sio kwamba nafanya makusudi kuwaadhibu bila sababu za msingi, hapana. Bali mimi huwa naumia mno ninapokuwa namwelekeza mwanafunzi kitu fulani, alafu yeye anakuwa mkaidi. Kwa hiyo naombeni msome, sawa? Mfanye bidii, mrudi kwenye level yenu ambayo mlikuwa nayo mwanzo. Mimi naamini nyinyi mna akili. Sawa? Kwa hiyo achaneni na utoto, someni. Mkifuata vile ambavyo mimi nataka, haki ya Mungu nakwambia hamtaona bakola yangu ikigusa mwili wenu, wala hamtakuja kuiona sura yangu ya hasira. Sawa? Ni vile tu mnaenda kinyume na mimi ninavyotaka. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, kuweni na bidii. Haya matokeo yamewaharibia sana CV yenu. Sawa sawa, rudini kwenye level yenu. Na hii sio kwa ajili yangu mimi tu, ni kwa ajili ya maisha yenu nyinyi ya baadaye, manufaa yenu nyinyi ya baadaye. Sasa hivi labda mnaweza msinielewe, lakini baadaye mtakuja kukumbuka kwamba Saa Zomboko alisema kitu fulani. Kwa hiyo mnaweza mkaenda. Alafu ngoje, huyu na ule mwenzako naye pia amefeli vile vile.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Sasa dada, tunafanyaje? Sasa hivi hatuwezi tena kuchukua akili ya mtu kwa sababu hatuna nguvu, na yule mwalimu ataendelea kutuchapa tena ujue.
Usikia kwamba kitu mimi kwangu. Wewe hapo unawaza nini? Labda nikwambie. Hichi kipindi kishapita. Kipindi kinachokuja cha mtihani, muda wote tutakuwa tusharudishiwa nguvu zetu. Kwa hiyo tutakuwa yani hakuna kitu cha kuwaza tena hapo. Yani tutakuwa ni mwendo wa kuwanyoosha. Basi.
Hivi kumbe tarehe ya kufanya mtihani na tarehe ya kurudisha nguvu yetu ni moja?
Ndio.
Itakuwa ni nzuri sana. Yule mwalimu tutamfundisha adabu.
Sikia afuke kwa begi langu na kupendeza tutakuwa kwa nibebea.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu.
Hongera sana Zomboko kwa kazi kubwa uliyoifanya, kwa sababu mimi nilikuwa naamini hamna atakayeweza kuwarekebisha wale watoto hapa shuleni, lakini imetokea wewe umeweza. Mimi nasema hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa heshima na kwa shukurani ya jambo kubwa ulilofanya, naomba nikupe nafasi ambayo niliwahi kumpa marehemu binti yangu. Yaani namaanisha kuanzia leo wewe utakuwa mwalimu mkuu msaidizi wa hapa shuleni.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa hii nafasi ambayo umenipa, pia na kuahidi nitaitumikia vyema, sitokuangusha.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana. Basi mimi naomba nikaendelea na majukumu yangu kama kawaida.
Sawa sawa.
Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher
Jamani, Mwalimu Zomboko amewezaje kuwatuliza wale watoto? Manake wale watoto sio kulia leo wanaomba samahani. Si unajua jinsi walivyowatesa watu wengi.
Mimi ninachotaka kumuuliza Ticha Zomboko, vipi wale watoto na sisi tunaweza tukawachapa au la? Maana wamenizalilisha vya kutosha.
Nyie, hivi mnajua yaliyojiri huko? Au mmesimama tu hapa mnapiga umbea? Mmesikia kwa Ticha Zomboko amepandishwa cheo? Amekuwa mwalimu mkuu msaidizi.
Inawezekanaje hiyo? Yaani kaja juzi tu hapa amepandishwa cheo.
Hebu muaminini huyu shoga yangu. Yaani hajawahi kuniletea habari yoyote nusu nusu, waga kanyooka hivi. Ehe, imekuwaje shoga yangu?
Yaani kama nilivyowaambia, nimesikia kwa masikio yangu Headmaster akimwambia Ticha Zomboko kuwa nakupa cheo nilichompa mwanangu.
Mimi nafikiri ni jambo zuri jamani. Au mnaonaje?
Ni jambo zuri. Hivi nyie mnamuelewa huyu lakini?
Jamani, Ticha Zomboko amefanya kazi kubwa sana kuwatuliza wale watoto. Mimi nafikiri kati yetu hapa hakuna mtu yoyote yule angeweza kuwatuliza wale watoto. Na hata hii nafasi aliyopewa, mimi naona nafasi ndogo sana. Alikuwa anastahili apewe nafasi kubwa kabisa, mwalimu mkuu. Au sio jamani?
Wewe naona kabisa hiki kikao hakikufai. Ni bora tungetuache.
Ondoka.
Sawa, lakini ukweli ndio huo.
Nenda bwana.
Ehe, kwa tunafanyaje shoga yangu?
Yaani shogangu mimi mwenyewe sielewi. Maana hiki cheo hata mimi nilikuwa nakitaka.
Sio wewe tu, mimi mwenyewe nimekisubiria kwa muda mrefu. Nashangaa ghafla ghafla tu.
Ila tukitoa yote alichokifanya Ticha Zomboko ni kazi kubwa sana. Nadhani walimu wengine wote hapa tumeshindwa, lakini cheo alichopewa nadhani ni cha kutukandamiza tu sisi hapa, ni cha kutuaibisha sisi. Mimi nilichokuwa nakiona hapa, tufanye namna yoyote yule ashushwe chini, abakie kuwa mwalimu wa kawaida, ili atusaidie kuwalinda wale watoto wale, wasije wakatuletea tension wale tena. Sasa tunafanyeje katika hilo?
Tunafanyaje kuhusu nini? Si tuko na mastermind hapa? Ehe, master, tunafanyaje? Tupe plan.
Hilo wazo la kijinga hilo. Mimi kwanza usimwamini huyu. Alitupeleka kwa mganga feki. Angalia, hebu jiulize kwanza, kama wale wanafunzi walimgeuza mganga kuwa kuku, aya, huyo Ticha Zomboko atamgeuza mganga kuwa nani?
Amna bwana, yule mganga hakuwa feki. Ni vile tu waganga wametofautiana nguvu bwana. Kwanza tuachane na habari za waganga. Ile swala la Ticha Zomboko haitakiwi tutumie waganga. Inatakiwa tutumie akili zetu sisi wenyewe. Mmenielewa sijui? Yaani inatakiwa tufanye juu chini. Ticha Zomboko tumshushe hicho cheo na yeye awe mwalimu wa kawaida.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu,
Karibu.
wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Za saizi jirani.
Salama, mbona usiku jirani saizi? Kulikoni, kuna tatizo kwani?
Ndiyo, kuna tatizo jirani. Najua wewe ni mgeni kwenye eneo hili na umehamia siku si nyingi, lakini huwa sisi tunafahamiana. Nilivyokuona tu nikajua wewe ni mwenzetu, una alama zetu, yaani wewe unaruka usiku, mchawi kama mimi. Sasa na tatizo moja, naomba unisaidie. Sisi kwenye chama chetu tupo kwenye mfungo, na unavyojua taratibu za chama ni siku 30. Mpaka leo hii ni siku ya 11. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaona siku zilizobakia zilivyokuwa nyingi. Sasa basi, kuna mtu ananikera, kuna mtu ameniumiza nafsi yangu, ameingia hadi kwa watoto wangu. Nilikuwa nahitaji ukanifanyie kazi yangu, yaani ukamkomeshe kidogo tu. Mfungo ukiisha, hii kazi nitaimaliza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo umetaka nikamdhuru, si ndio?
Ndio jirani, naomba unisaidie. Mimi nitajua namna gani ya kukulinda, kwa sababu hapa mtaani kuna nyama nyingi sana za kukulipa wewe. Hata nyama ya huyo mtu ananisumbua naweza nikakuachia ukaila yote.
Mm.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi haya